Kama alimsikiliza kwa makini Mheshimiwa Rais alichokuwa anakisema alipokuwa Simiyu, alikuwa anasema watu wazae kulingana na uwezo wa kutunza familia zao. Huo ndio msingi wa ujumbe wa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais alisema watu wasizuiwe kuzaa. Lakini alisema mtu asiyefanya kazi hawezi akalisha familia yake. Kwa hiyo sekta ya afya inasisitiza yafuatayo: afya ya mama, afya ya watoto wanaozaliwa, na kuweka nafasi kati ya ujauzito mmoja na ujauzito mwingine kwa ajili ya mama, kwa ajili ya mtoto. Sekta ya afya haijawahi kutoa tamko, washirika wa maendeleo hawajawahi kutoa tamko la kusema watu wazae watoto wawili au mtoto mmoja kama ilivyotokea katika nchi zingine. Nyota ya Kijani na dhana ya Nyota ya Kijani ni kumpa mama uwezo wa kupanga atazaa mara ngapi na nafasi kati ya mtoto mmoja na mtoto mwingine. Sasa sisi kitaalamu tunasema mtu anapopata ujauzito akiwa na umri mdogo sana ana uwezekano mkubwa sana wa kupata matatizo. Lakini vile vile mama anayezaa mara kwa mara, yani kila mwaka, naye ana uwezekano mkubwa sana wa kupata changamoto za kiafya. Haya ndiyo mafundisho ya kimsingi na yanafundishwa dunia nzima. Mheshimiwa Rais alisisitiza hatuwezi kuwa na taifa la watu wengi ambao ni njaa na ombaomba. Kwa hiyo ujumbe mahususi, na waandishi wa habari mtusaidie kuufikisha vizuri. Tufanye kazi kwa bidii ili tunapoamua kuwa na watoto watano tuwe na uwezo wa kuwalisha, kuwavisha, huduma za afya, yani kuwakatia kadi za bima, watakapokwenda shule wasome, yani mambo yote yaende vizuri namna hii. Na mahali pa kukaa paweze kuwa pazuri ili tupunguze vile vile uwezekano wa kuwa na watoto ambao wanakosa malezi stahiki kwa sababu wazazi hawakuwa wamefanya mipango. Kwa mipango ni hekima tu.